Niseme nisiseme? Sasa hao 135, ninayo zawadi nyingine kubwa. Niseme nisiseme? Amini usiamini, katika mkutano huu tunampokea mwenyekiti wa Chadema mkoa Mwanza, Peter Andrea Matioko yuko hapa. CCM oye! Mwingine tunayempokea ni Andrea Masenya, katibu uenezi wa Chadema kanda ya Victoria, ni mjumbe wa kamati tendaji ya kanda ya Victoria Chadema. Mwingine tuliye naye ni Halidi Sulemani Haushi, katibu wa Chadema msingi kanda ya Victoria, mjumbe wa kamati tendaji ya kanda ya Victoria. Mwingine tuliye naye ni Shani Saidi Charles, yeye ni mjumbe wa kamati tendaji wilaya ya Ilemela. CCM oye! Kwa hiyo hawa kama wapo wasogee. CCM oye! Lete wimbo mzuri, aingie mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mwanza.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan yameremeta. Mama Samia inang'ara. Mwana mama, rais wetu
CCM oye! Hapo tumepika kwenye mshono wenyewe. Join, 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 join. CCM oye! Kwa hiyo Peter, watambulishe wenzako na wewe useme, na yule wakanda mmoja aseme, lakini kila mmoja angalau atasalimia, ila wewe utasema kwa niaba ya wenzako na mwingine wakanda aseme. Karibu sana Peter.
Mheshimiwa Amos Makalla, sisi kule kwetu tumezoea nginja nginja. Tumezoea nginja nginja. Mheshimiwa, mimi naweza nikasema tu kwamba naitwa Peter Matioko, niliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mwanza, mjumbe wa kamati tendaji ya kanda ya Victoria na vile vile mwenyekiti wa wilaya ya Ilemela wa Chadema. Tumefanya tafakari kubwa kidogo, especially wiki hii, kama siku mbili tatu zilizopita, nikafanya tafakari kubwa sana ya namna ambavyo mimi kama kiongozi natakiwa kuchukua hatua. Chama chetu nilichokuwepo, kiukweli tumebaki sasa chama cha kiharakati. Tunaposema tunazuia uchaguzi usifanyike, kwa mtu mwenye akili kama mimi inaweza kukutafakarisha sana. Labda tumekosa ushawishi kuishawishi serikali na kukubaliana na matakwa ambayo sisi tunatamani yao, ili tuweze kushiriki katika uchaguzi ambao ni wa huru na haki. Sasa kama tumekosa ushawishi, Na matakwa yetu yakaonekana kama ni matakwa yasiyofaa, tukakataliwa. Tunakwendaje kuzuia uchaguzi? Tukiulizana, tunawezaje kuzuia uchaguzi? Tuna mekanizmu gani ya kuzuia uchaguzi? Aingie akilini. Kwa hiyo baada ya kutafakari kwa kina kwa muda wa siku chache, nimeona niende au nijiunge na Chama cha Mapinduzi kwa hiari yangu na sio kwa vitisho, sio kwa kutishwa na mtu. Nimeona nijiunge na Chama cha Mapinduzi leo tarehe 2 mwezi wa 5 2025. Kwa hiyo naombeni mnichukue, mnitumikishe, nifanye kazi na nyinyi tuweze kujenga nchi yetu. Pamoja na mimi niko na viongozi mbalimbali wa kanda pamoja na wilaya. Hii ni think tank. Hawa watu mtamchagua mtu mmoja na mtamsikia. Hii ndio think tank iliyokuwa inatafuta. Hawa ni mojawapo ya think tank waliokuwa Chadema katika kanda hii ya Victoria. Wapo wengi sana watakuja, lakini kwa sasa tumetangulia sisi. Asanteni sana. Hapa mbele yangu nitamtambulisha mtu mmoja mmoja, atajitambulisha nafasi zake, alafu huyu MC ataongea kwa niaba yao pia.
Kwa majina naitwa Godwin William, kwa majina maarufu Kagame. Mimi ni mjumbe wa kamati tendaji ya Chadema wilaya ya Ilemela. CCM hoye! Naomba mnipokee.
CCM hoye! Mama safi! Wakina mama mpo? Naona mmechachuka. Kwa majina naitwa Shani Sadi Charles, nilikuwa mjumbe wa kamati tendaji wilaya ya Ilemela. Bila kulazimishwa na mtu, niliwaza nikafikiri, nikaona napaswa kuungana na mama kuendesha gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Nipokeeni, nimekuja kwa moyo wa dhati. Asanteni.
Asante sana. Haya, tuendelee.
CCM hodi! Hodi! Tunazima zote. Naomba tuirudie hii, tunazima zote. Majina yangu naitwa Andrew Masenya. Pale nyumbani wananiita Sumbantale. Ni katibu wa uenezi nilikotoka wa kanda ya Victoria yenye mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera, majimbo 25, kata 504. Mimi nilikuwa msemaji wa chama kile kwa kanda hii kwa upande wa uenezi. Ninawaomba wana CCM na Comrade CPA Amos Makalla, kwa heshima kubwa, fikisha salamu zangu binafsi. Mimi nyumbani niliaga nikawaambia nakwenda, wakaniambia mwanangu nenda. Nimekuja CCM, nipokeeni. Tunayo kazi ya kufanya, sio leo tu. Wanasemaga kwamba kazi inapoishia ndipo kazi zingine zinafanyaje? Sasa kuanzia leo ni mkuku mkuku. Mbunge wangu, mama yangu uko pale, mimi niko Ilemela, nitafute, tutafutane, tufanye kazi ya chama, tumsaidie Mama Samia Suluhu Hassan kusukuma gurudumu hili kuifikisha Tanzania mahali ambapo kila mmoja anapotaka tufike.
Selemani Ausi. Mimi ndio mtaalamu wa misingi Chadema, ninyi mnaita mashina, lakini pia kile kinachoitwa Chadema Digital, mimi ni mtaalamu kweli kweli. Lakini kwa nini nimeungana na nyinyi? Nitasema sababu tu chache. Nilipoangalia ripoti ya shirika la fedha duniani IMF, tangia mpendo wetu atuondoke John Pombe Magufuli, huyu mama ndani ya miaka mitatu ameweza kukuza pato la taifa mpaka kufikia trilioni 200 kutoka trilioni 163. Trilioni 200 ni sawa na fedha ya Kimarekani bilioni 85. CPA, umeipata hiyo? Lakini pia kutoka mwaka 2021 mpaka sasa uchumi huo umezidi mpaka nchi za Ulaya ambazo ni kama Croatia, Serbia. Unahitaji mtu gani mwingine zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan? Mwaka jana wakati nasoma ripoti, uchumi wa nchi hii ulikuwa unakuwa kwa 4.6, leo tunazungumza uchumi unakuwa 5.5. Nitakuwa kichaa kama nisipomuunga mkono. Lakini mwisho kabisa, lengo la uanzishwaji wa vyama vya siasa Tanzania ilikuwa ni kuleta tija na afya na ustawi wa wananchi, ushindanishi wa sera. Lakini tulisema mimi na ndugu zangu tunaondoka kwa sababu hatuwezi kuishi kwenye chama ambacho kimehama katika misingi ya kushindanisha sera. Kimefikia wakati sasa kinapambana na jeshi la polisi, kinapambana na mahakama, kinapambana na kila mtu. Sikia, ukigusa dola, ukigusa dola, tunazima zote, tunawasha nini? Maslahi ya taifa ni makubwa kuliko chama ambacho kinataka kuingiza nchi kwenye machafuko. Kwa hiyo mimi ninaombeni CPA, mimi niko tayari kutumika. 2014 niliwahi kutembea kwa mguu kutoka Geita Mwanza mpaka Dar es Salaam kupeleka ujumbe. Leo nikasema ule ujumbe nilikuwa naupeleka ninauona katika taswira ya Mama Samia Suluhu Hassan katika 4R zake za msingi alizozisimika katika mioyo ya Watanzania. Na nikukumbushe CPA nikimalizia, ukiitazama nchi hii, tunaenda Dubai. Dubai, Mohammed bin Rashid Al Maktoum alitengeneza kitu kinaitwa traditional majlis. Traditional majlis ni utamaduni wa rais ama mtawala kukutana na makundi mbalimbali yaliyo na kero. Leo tunamwona Mama Samia Suluhu Hassan anakutana na makundi mbalimbali. Hata sisi zamani, sisi wa Chadema alishakutana na sisi. Huu ni upendo wa namna gani? Ni mkubwa sana. Asante sana.
Sasa nitasema takwimu hapa. Wale wa kwanza walikuwa 135, hawa wakubwa watano tunapata 140, na hawa vijana 30 tunapata 170. Wamejiunga na Chama cha Mapinduzi. Taratibu zifanyike za kuwapatia kadi za Chama cha Mapinduzi. Na mimi kwa niaba ya chama nawaahidi kwamba mtapewa ushirikiano wa kutosha, na nimesema mmekuja muda mwafaka, kwa maana tunaelekea katika uchaguzi. Jeshi la watu 170 ni chachu na nguvu kubwa kwa Chama cha Mapinduzi. CCM